Bariki sana, amen. Kama unapiga makofi, pigia Yesu makofi mazuri tunapoketi na kulisikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Watoto tunawapenda, Mungu awabariki sana sana sana. Sunday inayokuja itakuwa ni Sunday yetu ya kumwabudu na kumsifu Mungu. Hakutakuwa na mambo mengi, hakutakuwa na jambo lingine. Tutakuwa mahala hapa tukimwabudu Mungu, tukimsifu Bwana. Kwa hivyo tutakuwa na masaa mawili katika mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko tayari kwa sababu ya hiyo siku? Amen, amen. Na ni vizuri tualike watu, alika marafiki zako, alika majirani wako, alika hata familia yako, msiachwe nyuma, kusikuwe na mtu hata mmoja atabaki nyuma. Kubusha fellowship mahali ambapo unahudhuria katikati ya juma, ya kwamba siku ya Sunday ni siku ya kumwabudu na kumsifu Mungu peke yake, na Mungu wetu ataweza kutubariki. Naungana na kiongozi wa ibada na wengine ambao wamesimama hapa kuwakaribisha katika ibada yetu siku hii ya leo. Mungu wetu awabariki sana kwa sababu ya kuamua kuja tukaweze kulisikia neno na kumsifu Bwana kwa pamoja. Karibuni sana. Mada yetu siku ya leo, mada yetu tunaongea kuhusu usifadhaike wala usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Usifadhaike wala usiogope ndiyo mada yetu, ama usifadhaike na usiogope. Na naamini ya kwamba Bwana atatuzungumzia kwa njia kuu siku hii ya leo. Nami nimekuja kukwambia usifadhaike na usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama umekaa peke yako, wale wako kule tutoke huko tujaze zile viti ziko hii side zingine, wale wote wako ile side, na Mungu wetu ataweza kutubariki. Na hakikisha ya kwamba uko na mtu ambaye mnaongea na yeye, ukimwambia usifadhaike, usiogope. Mambo ni mengi ya kufanya watu waogope. Mambo ni mengi ya kufanya watu wafadhaike. Kufadhaika ni kuwa na wasiwasi. Ni mambo mengi yanafanya watu wawe na wasiwasi. Unakaa unasikia kwamba uko na hofu, unaogopa, unafadhaika, uko na shaka. Kama wanadamu ama kama binadamu, kunayo mambo mengi katika hii dunia, katika ulimwengu inafanya watu waogope. Hata saa hii bado watu wanaogopa. Baada ya uchaguzi kutangazwa ni nani atakayekuwa president, kuna watu wanaogopa, kuna watu wako na wasiwasi, kutaenda namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Last week kuna watu ambao walikuwa wameshikilia tumbo, tukichaguana on Tuesday kutakuwa namna gani, kutaenda vipi? Watu wengi walikuwa wanaogopa. Na hata mambo ambayo tunayopitia kila siku, kila dakika, kuna mambo yanatutia wasiwasi, kuna mambo yanafanya tuogope. Bwana Yesu apewe sifa. Kama binadamu, mambo ni mengi katika ulimwengu yanafanya watu waogope. Hata labda mahali umekaa bado unaogopa. Kuna wengine hata wanaogopa na hawajui wanaogopeshwa na nini. Unakaa unasikia maji tu kwa tumbo, unasema nasikia kushtuka, nasikia kuogopa, sijui ni nini kinachoendelea. Ushawahi kaa na mtu anakuambia hivyo? Ninakaa nasikia kushtuka, nakaa nasikia niko na wasiwasi, sijui ni nini kitafanyika, nakaa nasikia kama ninaogopa, sijui ni nini itatendeka. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, usifadhaike na usiogope, usikuwe na wasiwasi, kwa sababu Bwana anashughulika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama nilivyosema, katika ulimwengu na katika mahali tunapoishi, mambo ni mengi ya kufanya watu waogope, na tutaangalia tu mambo machache kati ya mengi ya yale mambo yanafanya watu waogope ama wakuwe na wasiwasi katika maisha tunayoishi. Jambo la kwanza linalofanya watu waogope na wakuwe na kufadhaika ni adui. Adui. Bwana Yesu apewe sifa. Hatupendi adui. Na wakati unasikia adui ametajwa, unaogopa. Adui wengine ni watu ambao walikuwa ni marafiki zetu, watu ambao uliambia siri zako, watu ambao unaenda kuhadithia stori yako, watu ambaye unawaambia hatima yako na ndoto zako, alafu baadaye mnakosana. Unaogopa, unashindwa, kutakuwa namna gani?
Huyu mtu atanifanyia nini? Atanena nini kunihusu? Adui hufanya watu waogope. Na kama Wakristo tuko na adui mmoja ambaye ni shetani, ambaye anashtua watu kila wakati. Ama shetani hawashtui? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Na shetani ni adui, na hivyo ndivyo adui anavyofanya. Kazi yake ni kuiba kile ambacho uko nacho. Kazi yake ni kuharibu kile ambacho uko nacho, iwe ni ndoto, iwe ni maono. Kazi yake ni kuua, ni kuangamiza, ahakikishe ya kwamba haujasonga mbele. Kwa hivyo adui kila mtu anamuogopa sana. Jambo lingine ambalo linafanya watu waogope ni uchumi. Saa hii uchumi umepanda, unga imepanda, mafuta imepanda. Ukienda kwa duka na pesa unashindwa, hii nayo nitaifanyia nini? Hii nayo nitanunua nini? Uchumi uko juu, kila kitu kimepanda, sio fair. Hata ile tulikuwa tunalipishwa 10 bob na watu wa Githurai, hakuna za 10, ni 20 zimepandishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu imepanda. Nilishangaa kuona mpaka switi. Hakuna switi siku hizi ya shilingi moja. Hakuna hata switi ile hata tulikuwa tunaita ko, mnajua ko ile ya green. Hata hizo zote imepanda. Uchumi, kila mtu anakaa anaogopa. Je, jamii yangu itakula? Mambo yatakuwa kivipi? Nitalipa stima, nitalipa nyumba, nitanunua chakula, nitalipa shule, na vile mambo yako juu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine linafanya watu waogope ni ugonjwa ama magonjwa. Kumekuwa na magonjwa ya aina nyingi na kila mtu anakaa akishtuka. Ukisikia mahali unaona umefura mahali, unajiuliza labda ni kansa, labda ni nini, ni ile ingine. Magonjwa ambayo yako yanaogofya. Ukikohoa kidogo labda ni COVID. Sasa hata haufikirii kitu ingine. Ukikuwa na homa kidogo, hii inaweza kuwa ni COVID, na unavalia mask, inaogofya. Watu wakikuona na mask wanatoroka kwa sababu hawajui ukikohoa ni nini itatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa yamekuwa mengi yanayofanya watu wakaweze kuogopa. Kitu kingine ni kiongozi ama viongozi. Viongozi ambao tunaowapata, tunajiuliza ya kwamba wengine ni wale wanatuambia tutapanda bangi kila mahali, wanaogofya. Labda hata kanisa wako tayari kutuambia kwamba kama si maua tunapanda bangi hapa, tunapanda bangi hata pale pengine ya kurebesha. Hey, Bwana asifiwe. Wale viongozi tunaowapata ni watu ambao wanafanya tujiulize kesho yetu itakuwa vipi? Kesho ya watu wetu itakuwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo yote na mengine mengi ambayo yako katika maisha yetu ni mambo ambayo yanafanya kama mwanadamu akaweze kuogopa. Lakini Bwana anatunenea asubuhi ya leo, anatuambia ya kwamba msifadhaike wala msiogope. Katika kitabu cha Yohana 14, Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Nyumbani mwangu kuna makao mengi. Makao ni kitu ambacho ni cha kuogofya. Sio wewe peke yako unaogopa. Hata wanafunzi waliyekuwa na Yesu, hata wao bado walikuwa wanaogopa. Na Yesu alipokuwa anawaacha akaona ya kwamba hawa watu wanajiuliza watakaa vipi. Kwa nini hawa watu waliacha mambo zao, wakaacha familia zao, wakaacha kazi zao, wakamfuata Yesu na wakaanza kumuuliza, kwa sababu sisi tumekuacha, sisi tumeacha watu wetu, tutalipwa na nini? Hao watu in other words walikuwa wanauliza, sisi tutakaa wapi sababu wewe umeenda, umetuacha, tuliacha watu wetu, tuliacha makao yetu, sisi tuko namna gani? Lakini Yesu akawaambia, msifadhaike, msiogope, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sio hivyo ningeliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu ama Mungu hawezi tulinda kwa mambo haya yote tumesema ya kuogofya, angetuambia ogopeni kwa sababu sina Mbinu ya kuondoa kuogopa kwetu. Lakini anatuambia kwa sababu ako na mbinu ya kuondoa kuogopa kwetu, anatuambia msiogope, mnaniamini mimi. Msiogope, aminini Mungu mwenye kuondoa kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Tutasoma vifungu tofauti tofauti hapo. Tutaanzia mstari wake wa 8. Samueli wa kwanza 17 mstari wake wa 8. Inasema, Goriathi alisimama na kuwapigia kelele majeshi ya Israeli akisema, kwa nini mmetoka kupanga vita? Je, mimi ni Mfilisti na nyinyi ni watumishi wa Sauli? Chagueni mtu na anishukie mimi. Kama anaweza kupigana nami na kuniua, tutakuwa chini yenu. Lakini kama nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa chini yetu na mtatutumikia. Kisha yule Mfilisti akasema, siku hii ya leo nayatukana majeshi ya Israeli. Nipeni mtu tupigane. Kwa kusikia maneno ya Wafilisti, Sauli na Waisraeli wote wakafadhaika na kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo mada yetu inatoka. Waisraeli waliposikia yale mambo ambayo Mfilisti aliyekuwa anaitwa Goriathi anasema, walifadhaika na wakaogopa. Goliath alikuwa ni shujaa na tunamjua, na alikuwa siku hizo watu walikuwa warefu sana, labda hawangetoshea hapa kwa urefu, walikuwa warefu na walikuwa watu ambao wameunga. Sasa nataka uone mtu ambaye ni mrefu na mtu ambaye ako ameunga, ako na six packs, ndizo zinaitwa hivyo, ameunga kabisa, akifanya tu mkono namna hii unaogopa kama wai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Goliathi alikuwa mkubwa kuliko Mwai. Bwana Yesu apewe sifa. Na tangu Goliathi kuzaliwa akaanza kupigana vita. Alikuwa Mfilisti, na Wafilisti walikuwa wanapigana na watu ambao walikuwa wanaitwa Waisraeli, na tunajua Waisraeli hili lilikuwa ni taifa teule lake Mungu. Hiki kitabu cha Samueli kiliandikwa na nabii Samueli. Samueli alizaliwa na mama aliyekuwa anaitwa Ana, na Ana alikaa kwa muda kwa miaka mingi bila kupata mtoto. Na wakati Ana amepata mtoto, amebarikiwa na mtoto, alipata mtoto ambaye alifanya mambo ya ambayo haikuwa ya kawaida. Alikuwa mtoto wa kawaida, akafanya mambo ambayo hayakuwa ya kawaida. Ana alikaa sana bila kupata mtoto, na umri wake ukaenda sana kiwango cha kwamba anaona ya kwamba kufikia mahali niko siwezi nikapata mtoto. Nataka nikwambie ya kwamba haijalishi umekaa miaka mingapi, haijalishi umegojea Mungu kwa muda mgani, umekuwa ukiogopa, nimegojea Mungu kwa miaka 20, nimegojea Mungu kwa miaka 10. Haijalishi umemgoja kwa muda mgani. Ana aligojea Mungu hata umri wake ukaweza kusonga kabisa, na watu wakaona mahali amefika hawezi pata mtoto, lakini Mungu alimbariki na mtoto, kitu ambacho Ana hakufanya. Ana aliendelea kumwamini Mungu. Hakuna siku hata moja Ana aliona ya kwamba hatapata mtoto, na kila asubuhi alikuwa anaenda madhabahuni kuomba Mungu. Na nataka uone asubuhi moja mapema sana, labda Ana alikuwa amelala kanisani ama aliamkia mapema sana, ako pale hekaluni asubuhi na mapema. Naye yule mtumishi alikuwa pale anamuuliza, asubuhi hii yote kwani umekunywa? That means Ana alikuwa anaamuka mapema kwenda pale katika madhabahu, ama alikuwa analala pale akimuomba Mungu, akiendelea kumwamini Mungu. Nataka kukwambia ya kwamba usikate tamaa, Endelea kumwamini Mungu. Usikufe moyo, endelea kumwamini Mungu. Umegojea sana, endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, Bwana anakuja. Usiogope, Bwana atakutendea. Haijalishi ni miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Anatuhimiza tusiogope na tusikose kumwamini Mungu. Je, umesukumwa na mambo mpaka unaona ya kwamba mahali nimefika siwezi mwamini Mungu tena, siwezi endelea, siwezi fanya lile lingine? Na kuja kukwambia usiogope, kwa sababu kile Mungu atakupatia kitakuwa kama Samueli. Samueli hakuwa mtoto tu wa kawaida. Samueli amekuwa nabii, na hiki kitabu tumesoma kimeandikwa mambo ya Samueli, yale mambo Samueli alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zetu zitakapokuja tutazisoma. Bwana asifiwe. Zitaonekana. Haleluya. Labda kuna watu wamengojea mume kwa miaka mingi. Unaona miaka yangu imesonga sasa, hata siwezi tafuta tena kama ulikuwa unatafuta. Haleluya. Wengine ni wake, nimekaa kwa miaka, sina wa kunipenda, sina wa kunifulia manguo, sina wa kunipikia. Bwana asifiwe. Niko hapa kukuambia usiogope, Bwana anashughulika. Pigia Pius makofi mazuri. Haleluya. Usiogope, Jehova anashughulika. Haleluya. Samueli amezaliwa, na wakati huu amezaliwa, Mungu akamteua kuwa nabii katika nchi ya Israeli. Na mahali ambapo tumesoma, tumeona katika ile nchi ya Wafilisti na Israeli kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni adui, na tulisema adui anaweza fanya ukaogope. Huyu Goriathi tangu utoto wake alikuwa akipigana vita na alikuwa ana shida. Hakuna vita hata moja Goriathi alipigana akaruzi. Alikuwa na watu walikuwa wamemuogopa sana. Ukisikia ni wakati wa vita unaogopa, kwa sababu aliua wanajeshi wengi sana wa Israeli. Na tunamuona Samueli, unapoendelea kusoma hicho kitabu, Mungu akimtuma katika nyumba ya Yese ama Jesse, wengi wanamuita Jesse, Yese. Anatumwa kwa Yese, na Yese anapomuona mtumishi wa Mungu pale katika barabara akiingia, anasimama, anamlaki. Anajua ya kwamba huyu hajakuja hapa bure, lazima kuwe kuna kitu ambacho huyu mtumishi wa Mungu amekuja kufanya katika hii nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unapoona watumishi wa Mungu wamekuja kwako unachukulia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida watumishi wa Mungu kukutembelea. Wengine wakitembelewa ni story, hata hutaki usikie ameleta nini. Tulia, usikie amekuletea nini. Acha story more. Bwana asifiwe. Wewe unafanya nini wakati unaona mtumishi wa Mungu amekuja kwako? Ama unasema kameiva leo chakula vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kweli tutakula vizuri kwa sababu watumishi wa Mungu wanapokuja wanakuja na baraka katika nyumba zetu. Tujifundishe kuwachukua watumishi wa Mungu kwa uzito, kwa sababu wanakuja na message kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Yese anaona Samueli anakuja, yeye mahali alikuwa amekaa alisimama, akamlaki, akamwambia karibu, na akasimama, akanyamaza asikie ni nini amekuja kufanya. Samueli akamwambia, nimetumwa na Mungu hapa, niitie vijana wako. Mungu ameteua mtu katika nyumba yako akaweze kuwa mfalme. Hey, nataka uwaone watoto wake Yese, Abinadabu, Shama, Eliabu, wote wameunga. Na yule wa kwanza anaona ya kwamba mimi ndiye nimeteua. Nani mwingine katika hii nyumba anaweza kuwa amechaguliwa?
Isipokuwa mimi first born. Na wakati anaitwa anatokea vizuri sana. Kwa sijui wale ambao wako wameuka wanatembeaga namna gani. Na tunahitaji mtu mmoja ambaye ni bouncer. Atuonyeshe mabouncer vile wanavyotembea Mwai. Haleluya. Akatembea, akatokea pale akijiamini ya kwamba mimi ndiye nitachaguliwa. Wakati Samueli anamwaga mafuta, nataka uone alikuwa amebeba pembe, na pembe hainanga kifuniko, pembe inakuanga wazi, lakini wakati anamwaga mafuta haitoki, inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Si huo ni muujiza? Yaani wewe ukifunua hii maji uone unamwaga na haimwagiki, wewe utafikiria ni nini? Utafikiria ni uganga. Wewe utasema ni uganga. Bwana asifiwe. Ni muujiza. Ikakataa. Wa pili akakuja, ikakataa. Na nataka uone ya kwamba katika hii nyumba ya Yese kuna vijana walikuwa wamechaguliwa na Sauli kuwa jeshi la Israeli. Lakini hakuna hata mmoja. Wale walikuwa kule nyumbani, watoto wote wa Yese, wale walikuwa nyumbani aliyechaguliwa. Kila mmoja anakuja akijua labda ni mimi. Yule mwingine watatu ni mimi, anainama. Wanne, mpaka wakaisha. Wakaulizana kushakuaje? Ninaona labda Yese alimwambia hebu rudia tena, kwa sababu kati ya hawa lazima iwe kuna mmoja. Hebu rudia tena, kwa kutazama kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samueli akauliza, kuna mmoja, kunaye mwingine? Watoto wako ni hawa tu wote, kuna mwingine ambaye amebaki? Yese akamwambia, ndio, kuna kamoja. Kwa hivyo kalikuwa kadogo, na hawangefikiria hako kadogo kanaweza kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Unajua watu hawafikirii Mungu anaweza kukuinua. Haleluya. Watu hawafikirii Mungu anaweza kukubariki. Nani alifikiria Kanze Dena anaweza kuwa sports lady wa president akitangaza tu pale kwa runinga? Nani angefikiria? Kwa sababu amesomea tu journalist, kazi yake ni hapo. Kuna mtu angefikiria? Hakuna mtu hata anakufikiria wewe ya kwamba kuna kitu unaweza fanya, lakini Mungu anakufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope ati watu hawanifikirii. Usiogope ati watu hawaniwazi. Usiogope kwamba watu hawakutembelei. Haleluya. Bwana anakujua hata mahali ambapo uko. Huyu Daudi alikuwa kichakani. Kichaka, mahali ambapo hakuna mtu anaweza fikiria ati mtu anaweza kutana na Mungu kwa kichaka. Lakini ni wapi Mungu hutengenezea watu wake? Kwa vichaka, mahali ambapo hakuna mtu anaona, mahali ambapo hakuna mtu anaweza jua. Bwana Yesu asifiwe. Unalia kule peke yako. Nataka uone haka katoto. Simba anakuja, dubu anakuja, kenyewe kametumwa na baba yake malishoni. Kila asubuhi, kila jioni karudishe kondoo za baba yake zote. Simba anakuja, kanashika nywele za simba, kanararua. Kanashika mdomo wake, kanaurarua. Bwana Yesu asifiwe. Hako kengine akabapo kalionekana hakawezi. Hako kengine ambako kalionekana hakana nguvu. Kila jioni kalikuwa kanarudisha kondoo wa baba yake kule nyumbani na kanamwambia nimerudisha zote. Lakini hakuna aliyekuwa anajua huyu mtoto ni nini ameng'ang'ana nayo kule mawindoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kuna kengine kamebaki. Samueli akasema hatutaketi, katumaniwe, aletwe, aitwe, akuje. Nataka uone maadui zako wakikuja kukuita. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo ndugu zake Daudi hawakuwa wanampenda, walikuwa wamemdharau, hawakuwa na shughuli na yeye. Hata unaposoma unasikia wakati ameenda kwa mfalme, Eliabu anamuuliza, sasa wewe umekuja kufanya nini huku? Ni nini yako huko? Na yeye Daudi anamuuliza, sasa tunaulizana nini? Ni nini unauliza? Nimekosea wapi? Na alikuwa ametumwa na baba yake kuwapelekea chakula, lakini hata hawaoni hivyo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kakatumaniwa, enda umuite. Na walijua vizuri. Unajua kama ni mtu ambaye anatokea masaa yoyote ile, wangesema wacha tumgoje, Daudi anakujaga anytime hapa, wacha tuendelee kumgojea. Lakini walijua hawezi rudi kama wakati ama muda wake wa kurudi nyumbani haujafika. Na ndio maana anatumaniwa. Je, wewe uko mwaminifu kiwango gani ya kwamba watu wanaweza simama washuhudie mambo yako? Ama Mungu anaweza simama ashuhudie kukuhusu? Daudi akatumaniwa. Alipofika, nataka uone mtu ambaye ako kichakani, hata manguo yake vile inavyokaa, hata labda hana viatu, ama kama ako na viatu ni zile maviatu zimeraruka, labda ako na kakinyasa, ako na katisha, hata makavesti, hata bako kameraruka na kachafu, labda kako na madamu sababu ya vile anapigana na wanyama kule wapi msituni. Kanafika hata hakana habari ya kwamba kuna kitu inaendelea. Anafika, lakini wakati anafika Samueli anakuja, anamwaga mafuta, inatoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akikuchagua. Nataka nikwambie, usijali umelilia kwa kichaka muda mgani. Usijali umekutana na mambo magani katika kichaka peke yako, na hakuna ambaye anajua. Hata wazazi wako hawajui, hata mke wako hajui, ama mume wako hajui. Hakuna mtu ambaye anajua umekuwa kwa kichaka kwa muda mgani. Lakini siku inakuja yako ya kutoka kwa hicho kichaka ukiwa na ushindi mkubwa. Bwana asifiwe. Unatumaniwa, usiogope. Unatumaniwa, Mungu anakutumania. Usikufe moyo, usiogope, usifadhaike, jitie nguvu, kwa maana Bwana anashughulika. Haleluya. Mahali ambapo tumesoma, tumeona Goliath vile alikuwa anawatusi wana wa Israeli, na nawaambia mumebakisha mgani muniletee nipigane na yeye, na yeye nimumalize. Na wakati huu Daudi amepelekea ndugu zake chakula, kwa sababu baba yake alimwambia pelekea ndugu zako hii chakula, kwa sababu alikuwa training kule, wakitrainiwa ni nani atakayepigana na adui. Anawapelekea chakula, akasikia Goliathi ama huyo adui akiongea na kujigamba, akisema hata wao nitawamaliza, na yule mtakaye nipatia nikimshinda mtakuwa chini yetu, mtakuwa watumwa wetu, na nyinyi mkitushinda na nyinyi mkitushinda nasi tutakuwa watumwa wenu. Hivyo ndivyo adui alivyokuwa anamwambia. Na maandiko inasema ya kwamba adui huyu Goliathi Mfilisti aliwatusi kwa jina la miungu yao. Kwa hivyo hawa watu wako wanamwamini Mungu aishie milele, walikuwa na miungu yao. Na yeye Daudi akamwambia, hey, haleluya. Daudi hakumuogopa. Daudi hakuogopa Goliathi. Aliposema ya kwamba ati mfalme amesema ni nini kitakachopewa yule mtu atashinda. Hebu niambie, mfalme amesema nini? Anaambia watu, hebu rudia hii side, mfalme amesema nini? Hebu hii side nyingine, hebu rudia, anasema nini? Na yeye ndugu yake anamwambia, ni nini wewe unafanya huku? Sababu hata yeye anashindwa haka. Yaani kakijana juu kalikuja tu venye kalikuwa huko. Hakana chochote, kamebeba tu ile nini yake inaitwa aje? Hiyo ya kobeo hiyo ya kubeba mawe. Na kako tu na mawe yake kanakuja tu, nimewaletea food. Naona vile ndugu yetu Baba Scott mdogo alikuwa anatuletea chakula kule kwa shamba, ama anakuja kutuita. Unaona hako kadogo kenu venye kalikuwa kanakuja. So Daudi tu anaenda hivyo. Anawaambia, Nimepewa food hapa niwaletee. Hata wanaona ni kana kwamba amekulia hiyo chakula kwa njia. Kwa sababu kama ulikuwa unatuma sukari unatoboa hapa chini unakula. Ni chakula. Ukituma mkate unatoa za katikati ili isijulikane ya juu, sababu ukitoa ya juu na ya chini zitajulikana. Ni chakula. So wengine hata wanaona amekulia hiyo chakula wapi? Kwa barabara. So wakauliza, ati Sauli mfalme amesema ni nini itakachopatiwa yule atashinda huyu Mfilisti? Wanamwambia kwa sababu alikuwa amepeana zawadi nyingi sana mpaka binti yake mwenye atashinda akaoa huyo binti yangu. Ni nani hawezi penda kuoa binti? Wazee hoye, ni nani hawezi penda kuoa binti wa mfalme? Ni nani? Bwana asifiwe. Ati uone Uhuru ni no. Ni nani hawezi penda? Akaambiwa ni nini mfalme amesema itafanyiwa yule mtu. Daudi akasema mimi nitajitoa nipigane na huyo Mfilisti. Bwana asifiwe. Mfilisti alikuwa mtu mrefu, alikuwa na mapambo ya vita kutoka miguu. Gao ya huyu Mfilisti hata hangeweza kujibebea, alikuwa anabebewa gao, kwa sababu na yeye akona upanga, akona kila kitu, amejihami kichwa, amejifunika mikono, amejifunika. Sasa hata hawezi beba gao kwa sababu ni kitu kubwa, anabebewa na yule mtu aliyembebea. Wataanza kuenda na yeye wakiwatusi Waisraeli. Na yeye Daudi anajitayarisha mahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko huko hauonekani, endelea kujitayarisha. Usilale, endelea kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama adui wanawika, wanaongea kuongea, wataongea, hata mambo watafanya, hata vituko watakufanyia, wewe usilale, endelea kuongea na Mungu wako na kujitayarisha, kwa sababu vita utaishinda. Vita haishindwi na watu ambao wanalala. Vita haishindwi na watu ambao hawajitolei. Vita haishindwi na watu ambao ni waoga. Inashindwa na yule mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye anaamini ni nini ninafanya katika huduma, ni nini ninafanya katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaendelea kujiandaa. Na kabla tuendelee na hapo mbele, nataka tuangalie tabia ya mtu ambaye haogopi. Yule mtu ambaye haogopi, tabia yake iko namna gani? Kitu ya kwanza, yule mtu ambaye haogopi, yeye ni kiongozi. Hakuna kiongozi ambaye huogopa. Wewe mkiongozwa na mtu ambaye anaogopa na mnaenda vita, anaenda ukai, ni nini hiyo? Na ni yeye ako mbele yenu, ni yeye anawaongoza. Akisikia tu miti, hebu nyamaza, hebu tulia, hebu tulia, ni nini hiyo? Na huyo ndiye anawaongoza. Ama unaongozwa na mzee muoga, mume muoga, akisikia mlango imebishwa na kupitia, wewe enda ufungue wewe, na yeye ndiye wewe uko huko akupee ulinzi. Lakini anakuambia uende kwanza, yeye atarudi. Akisikia ni mtu, oh, sawa sawa, mambo iko sawa. Ukiongozwa na mtu wa aina hiyo, kweli tutashinda? Hatuwezi, sababu hata sisi atatuweka uoga ndani yetu. Yaani akiona kitu inatokea na wow, hii mnaona tutaweza hii kweli? Lakini kiongozi hata kile ambacho hakiwezekani anasema tunaweza. Tunaweza hii. Anatia wengine nini? Imani na moto. Tunaweza, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hatuogopi, tunasonga mbele. Haleluya. Usiogope. Kiongozi, hiyo ni tabia moja ya mtu ambaye haogopi. Yeye ni kiongozi. Je, wewe ni kiongozi? Je, wewe uko namna gani? Kama unaogopa ogopa, jiangalie. Jambo la pili, mtu ambaye haogopi, yeye ni shujaa. Huyo mtu ni shujaa, anaweza kubana na jambo lolote, liwe ngumu ama liwe rahisi, anaweza kubana nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona viongozi wengi ambao wamesimama viti tofauti tofauti, na hao wote hakuna mtu ambaye ungeuliza akwambie ataanguka. Kila mtu hao wote, na wenye walisimama hapa 10, kila mtu alikuwa anajua yeye ndiye ananyakua nini hiyo kiti. Mimi ndiye nitawaongoza, mimi ndiye nitakuwa kiongozi wenu, mnichague. Hamwezi chukua namba 10 kukiwa na moja, lazima mchukue ile moja. Hamwezi enda 10 kukiwa na 4. Kila mtu ako na nitafanya nini? Kwa sababu haogopi, yeye ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mtu ambaye haogopi ana malengo. Huyo mtu anajua ya kwamba anataka maisha yake ikae namna gani, anataka watu wanaoongoza wakuwe vipi, ama hatima yao itakuwa namna gani, ama hatima yake itakuwa namna gani. Je, una malengo katika maisha yako ama unaendaga tu imefika hii ndio njia, unaingilia ile ingine? Je, uko na njia unayofuata? Malengo yako ni yapi? Ama ukisikia watu wanaenda Githurai, uko Githurai, wale wanaenda Mwihoko, unasema sasa niende Githurai ama niende Mwihoko? Hata wewe mwenyewe huna malengo, hujui uende wapi. Unaona Mwai ameenda hii side, I think ningeenda na Mwai. Mama Aris ameenda, anafikiri ningeenda na Aris. Hana malengo. Mtu ambaye haogopi ako na malengo, anajua nitafuata Mwai, liwe liwalo, huyo ndiye nitafuata, wengine watafuata Aris. Bwana Yesu apewe sifa. Je, kuna malengo? Tunaona Goliath na Daudi, hawa watu wawili. Mambo ni mengi ambayo ya mtu ambaye haogopi, lakini tumeangalia hayo matatu. Na hayo mambo matatu Daudi na Goliathi walikuwa nayo. Hawa watu ni viongozi. Mfilisti anaongoza Wafilisti wenzake, twendeni tuwakute, wamshangilie anapopigana. Na yeye Daudi anawaambia ya kwamba msiogope, mimi huyu leo naangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaona hawa watu wote ni shujaa. Wakati Goliathi anamtusi Daudi akimwambia, sasa wewe kijana unakaa unakujia nani na mti kama mbwa? Na yeye Daudi anamjibu the other side, mimi hata sina mambo mengi ya kukufanyia, mimi nakuja kwako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wewe bebewa ngao, sina shida nayo. Wewe valia kofia, sina shida nayo. Lakini mimi nakuja hivyo na kinasa, lakini ninakuja kwa jina la Yesu. Hawa watu ni shujaa. Kila mtu ni shujaa. Hawa watu wako na malengo. Goliathi analenga kuua nani? Daudi, amumalize ili Waisraeli wakuwe chini yao. Na yeye Daudi ana malengo ya kumaliza huyu Mfilisti ambaye amekuwa akisumbua Waisraeli kwa hiyo miaka yote. Wako na malengo. Hata wanapokaribia mmoja na mwingine, hakuna mwenye anaogopa mwingine. Kila mtu anakuja akijua ya kwamba huyu mimi nitashinda. Nataka tusome Samueli wa kwanza 17:45, 41 to 45. Tusikie hawa watu wanasema namna gani. Samueli wa kwanza 17:41 to 45 inasema, wakati ule ule yule Mfilisti akiwa na mbeba ngao wake mbele yake, akaendelea kujongea karibu na Daudi. Mfilisti akamwangalia Daudi kote kumuona kuwa ni kijana tu mwekundu na mzuri wa kupendeza, naye akamdharau. Akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo? Yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Tena Mfilisti akamwambia, njoo hapa nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni nyama yako. 45 Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, mkuki Na fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hiki kifungu tunaona ya kwamba watu ambao hawaogopi ni viongozi, ni shujaa na wana malengo. Na hawa watu, kila mtu ako na lengo la kumaliza mwingine. Kila mtu ako na lengo la kushinda. Daudi Mfilisti akamwambia, unanijia na mti, je, mimi ni mbwa? Mtu akikwambia namna hiyo, kweli huyo mtu anaongea vibaya. Daudi hata hakukasirika, hata hakusikia vibaya. Daudi alipewa mavazi na mfalme Sauli avalie aende akapigane naye, kwa sababu Sauli alimhurumia. Akashindwa sasa, haka kakijana kakapigana vipi? Lakini Daudi yeye alijua vile anavyofanyaga nani dubu kule, vile anavyofanya simba. So mtu ni nini kwangu? Simba ndiye mfalme wa kichaka, na kama nimemuinda huyo, nimemuua huyo, huyu ndiye nani kwangu? Huyu ni nani kwangu? Daudi akasema, wewe unanijia na upanga, unakuja kwangu na mkuki, unakuja kwangu na fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mungu wa Israeli uliyetusi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho utafanya kibaya katika maisha yako ni kuenda against God, kinyume na Mungu. Haijalishi Mungu atatumia nini kumaliza adui yako. Daudi tunaona ya kwamba wakati Goriathi anaendelea kusongea karibu, na yeye Daudi anaendelea kujiandaa na jiwe lake. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kujiandaa. Baadaye alimuangusha yule Mfilisti, aliangusha yule adui. Watu hawakuamini ya kwamba Goriathi amekufa. Hakuna aliyeamini, lakini Daudi alijua huyo nimemaliza, na akaenda karibu na yeye. Ule upanga aliyokuwa nayo Goriathi, Daudi akauchukua akakata yule Mfilisti kichwa, akainua juu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akajua ya kwamba kweli Goriathi amekufa. Na wale Wafilisti walipoona vile, kwa sababu walijua mbinu ilikuwa ni tukiwamaliza sisi tutakuwa adui, tutakuwa chini yenu. Walianza kutoroka, walihepa. Bwana asifiwe. Je, unajua maadui watahepa? Haleluya. Wataona wameshindwa na watatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mtu wa aina gani, haijalishi ako na nguvu kiasi gani, haijalishi ameshinda watu miaka mingapi, lakini jambo ni ya kwamba watu wote ambao wako kinyume na Mungu, Mungu humamaliza. Watu ambao hawamuogopi Mungu, watu ambao wanamkufuru Mungu, Mungu huwaondoa. Na asubuhi ya leo ndio nimekuja nikwambie ya kwamba wewe usiogope wala usikuwe na shaka, usikuwe na wasiwasi, kwa sababu Jehova anashughulika. Hakuna mtu ambaye angejua ya kwamba huyu Mfilisti atauawa, ya kwamba huyu Mfilisti atakufa, lakini Daudi aliamini ya kwamba yule Mungu ninayemtumikia ako na nguvu, ako na uweza wa kumaliza huyu adui. Sitaogopa, nitaenda, nimemwagiliwa mafuta na hakuna kizuizi chochote kitakachonifanya nikaweze kuogopa. Nina Mungu mkuu wa majeshi yote. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unaogopa? Ni mambo gani yanakufanya uogope? Ni nini hicho kinakufanya uogope? Asubuhi ya leo nimekuja na habari njema ya kwamba Bwana anasema tusiogope, ya kwamba anashughulika. Tusiogope, Bwana anapigana vita. Tusiogope, Jehova Anatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini, simama umwambie Bwana ya kwamba hautaogopa, hautaogopa. Maadui wote watatutooka. Katika kitabu cha Samueli tunapotamatisha, Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao amekufa, wakageuka na kukimbia. Maadui zetu wanakufa, maadui zetu hatutawaona tena, kama vile Musa alivyoambia Waisraeli ya kwamba hawa mnawaona leo hamtawaona tena, kwa sababu Bwana anawamaliza. Hivyo ndivyo nimekuja kuambia asubuhi ya leo, endelea kumtegemea Bwana, usiogope kwa jambo lolote, usiogope kwa mazito unayopitia. Umelia kwa muda mrefu, hata sasa unaendelea kulia, hata sasa unaendelea kuomboleza, ukijiuliza kesho itakuwa namna gani. Jehova anasema asubuhi ya leo, usiogope, usifadhaike. Yeye anashughulika, yeye anapigana vita, yeye ako na nguvu na uweza wa kuangusha maadui zetu na kutuinua na kutufanya wafalme. Ako na uweza. Mwambie asubuhi ya leo, zungumza na baba yako, mwambie hautaogopa tena, hatutaogopa tena, uko pamoja nasi kama taifa la Kenya, hatutaogopa hata kama uchaguzi haujatangazwa, kiongozi ama mfalme hajatangazwa, hatutaogopa kwa maana uko pamoja nasi na unashughulika, unashughulikia hili taifa katika jina la Yesu. Kama familia tumeogopa kwa muda mrefu tukijiuliza mambo itakuwa namna gani, lakini asubuhi ya leo tuko na ushujaa wa kwamba Jehova unashughulika, unatushughulikia, unafuta machozi yetu, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo unavyofanya, hivyo ndivyo unavyofanyia watu wako. Katika kitabu cha Mhubiri inatuambia ya kwamba sio wale wako na nguo wanashindana vita, sio wale ambao wamesoma wanaelimika, wako na elimu ambao wanaongoza, sio kwa sababu ya mali ndio watu ni tajiri, lakini wewe ndiye unafikishia watu wakati, unafikishia watu muda, unafikishia watu wako wakati wa kucheka, wakati wa kucheka, wakati wa kusherehekea. Na hivyo ndivyo tunakiri ya kwamba asubuhi ya leo Jehova tutasherehekea, tutasherehekea, tutasherehekea katika jina la Yesu, kwa maana unashughulika. Uhimidiwe na utukuzwe Bwana, uabudiwe milele yote. Kuna wengine wanaangalia biashara na kazi zao, wanaona kana kwamba wanafika mwisho, wanaogopa kutakuwa namna gani. Asubuhi ya leo neno lako liko wazi na neno lako ni kweli, na wakati unaongea Bwana unatimiza, Jehova unafanya. Haya makazi yote tunayazungumzia asubuhi ya leo, tukitangaza ya kwamba yatainuka tena, yatainuka tena, yanainuka tena katika jina la Yesu. Watu watafungua biashara, watu watafungua kazi, watu wako watapata pesa, watu wako watainuliwa, watakombolewa kutokana na vifungo vyote vilivyowafunga katika jina la Yesu, kwa maana tumejua ya kwamba hatufai kuogopa, tuko na wewe uliye shujaa unayepigania watu wako. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea uweza katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaolia na wanaomboleza kwa sababu ya ndoa zao, Bwana, asubuhi ya leo naomba ukafute wapendwa hawa machozi katika jina la Yesu Kristo. Umetuambia tusiogope, umetuambia tusikuwe na wasiwasi, umetuambia tusikuwe na shaka, kwa maana unatenda. And this is what we declare this day, ya kwamba ndoa zetu zinainuka, ya kwamba ndoa zetu zinainuka, zitakuwa na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu wetu. Wazazi wanajiuliza masomo ya watoto yataenda vipi, lakini Bwana hatutaogopa tena, hatutaogopa tena kama wazazi, kama walimu hatutaogopa tena, hata watoto wetu hatutaogopa tena, kwa maana unashughulika katika kila hali, katika Kila kona Bwana unashughulika. Katika jina la Yesu Kristo tunakupatia utukufu, uweza na mamlaka ni yako, kwa maana wewe uko ndani yetu Bwana, tutashinda yote. Kwa maana wewe uko nasi, hatutashinda. Uliyekuwa na Daudi haujapungukiwa, bado unatenda kazi, bado unafanya. Jesus, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Mwambie Bwana, haufananishwi na kitu kingine. Siku ya leo haufananishwi na kitu kingine. Maishani mwetu haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishi, haufananishi na kitu haufananishi Baba, na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya, hufananishi, haufananishi na kitu, haufananishi. Inulia Bwana mikono yako, mwambie hafananishi na chochote. Haleluya. Mungu mwenye wivu, unatunza maagano, hufananishi na kitu chochote, haufananishi. Rekesheke makaya rabozia. Mwambie Bwana, unafanya mambo mwanadamu, hey, hawezi fikiria. Unatoa, unatoa, ndiyo Baba, hawezi fanya. Jehova, unafanya, unafanya katikati yetu, unafanya hata sasa, unafanya, unatoa pea watu wako faraja, fariji mioyo yetu Baba. Haleluya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi, hawezi, hawezi kamwe. Unatoa, unatoa kabisa faraja, faraja, fariji watu wako. Ndipo tunasema haufananishi na kitu, hufananishi leo, haufananishi na kitu, haufananishi. Oh yes, Jesus, na kitu. Kama kuna jambo ungependa Bwana akaweze kukutendea, ningeomba ukainue mkono wako tukaweze kuomba kwa pamoja, kwa sababu Jehova uko hapa. Ama ulikuwa unaogopa jambo na asubuhi ya leo umelisikia neno na unasema hautaogopa tena. Mahali ulipoinua mkono wako tukaweze kuomba katika jina la Yesu. Baba, watoto wako wamekuinulia mikono. Wengi walikuwa wanaogopa, wengine wamekuwa na machozi, wengine kuna mambo wamekuaminia. Jehova, kama uishivyo, natangaza baraka asubuhi ya leo katika maisha ya watu wako walioogopa. Bwana, utawaendea Jina la Yesu. Bwana ni asante. Wengi wamekuwa wakipigana vita, Bwana natangaza ushindi katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova kwa maana umetenda. Asante Mungu kwa sababu unafuatilia neno lako ukaweze kulitimiza kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupatia utukufu wote na heshima, uweza na mamlaka, kwa sababu ni yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeamini na tumeomba, tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, amen. Usiogope, usifadhaike, kwa maana Bwana anashughulika. Bwana asifiwe. Maombi yetu kama ibada ya kwanza, kama tulivyotangaziwa, hatutaifanya first Sunday kwa sababu tutakuwa na ibada moja tarehe 4 mwezi wa 9 ambao huwa tunafanya maombi, lakini tutaifanya Sunday ya mwisho ya huu mwezi ambao itakuwa tarehe 28, ndipo tutakutana pale kwa Ng'ethe. Usiachwe nyuma, njoo tuombe pamoja. Mungu wetu ataweza kutubariki. Kama tulivyotangaza, Sunday ijayo endelea kuiombea kwa sababu itakuwa ni ya kumwabudu tu Mungu na kumlilia. Njoo kuja na leso lako, kisikia utalala chini, utalala kwa juu, kuja na mkeka wako, kwa sababu tutakuwa na muda ulio mzuri mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki, awapiganie vita vyote katika hii wiki, atembee pamoja nanyi, awaondolee ajali zote katika jina la Yesu, awaondolee mikosi yote, awapiganie, awashindanie katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Amen, amen, amen. Nayo neema ya Yesu Kristo and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Chai iko tayari, twende tukunywe chai.